Tayari wameshafika na wanaendelea na ushukaji kwa kutumia kamba. Wapo askari pamoja na kiongozi wao wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyowaona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la Wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya
Umoja na mshikamano oye! Tanzania oye!
Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Waheshimiwa.
Nyuma tunaona hatua tumeipiga. Tanzania ya zamani, enzi ya uhuru, mwendo hakika tumeupiga. Twendeni, twendeni mbele kwa ushujaa.
Pako kitini mama, utuone tukighani, uhuru kukumbukia. Karibu Baba Huseni.
Kikundi cha pili kitaonesha vazi namba 1. Vazi hili lilivaliwa na afisa na askari, lakini pia working dress, vazi hili pia lilivaliwa na afisa na askari kama utakavyowaona atakapopita jukwaa kuu. Afisa alivalia kofia ya pama, askari kofia ya tarabushi. Vazi na Vazi namba 2 linavaliwa katika dhifa za kitaifa, kimataifa na sherehe za kijeshi. Vazi hili pia linavaliwa na kamandi zote.
Silaha, viwanja vya ndege, bandari na kadhalika.
Hizo, Mheshimiwa Rais, ndio ndege za usafirishaji aina ya helikopta ambazo zinapita.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni mzinga wa Glad Portable Complex Glad P. Mzinga huu ulipewa jina la Glad kumwenzi mgunduzi wake ambaye alikuwa ni mwanamama Gladness. Tunaposema portable ni kwa sababu unabebeka kwa urahisi na complex kwa sababu ina mapigo mazito makali yenye utata.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita mbele yako ni mzinga aina 122 mm Howitzer D30.
Weapon System yanapita mbele yakiwa idadi mawili yakiongozwa na gari ya kutolea amri za mapigo, yani commanding vehicle. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui anayekuja kwa njia ya kimo cha chini na kimo cha kati.
Jeshi la Kujenga Taifa, Taasisi ya Hifadhi ya Taifa na mavazi ya aina mbalimbali ya kiraia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha Mbwa Vita. Kikundi hiki kina mafunzo ya hali ya juu na hutumika wakati wa amani na
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niungane na Waziri Mkuu kushukuru wale wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Lakini pia niwashukuru wananchi wote kwa kuja kwa wingi uwanjani na kushiriki kwa kikamilifu wiki nzima ya maadhimisho ya sherehe hii, mbali ya leo kufikia kilele uwanjani hapa. Ndugu zangu, maadhimisho yetu leo tumeungwa mkono na wageni kadhaa na naomba niwatambulishe. Watasimama. Ilikuwa niwakaribishe wasalimie wananchi, lakini kwa sababu ya muda wageni wetu watasimama na kutoa salamu, kupungia kwa wananchi. Nianze na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu ni mgeni rasmi katika sherehe yetu ya leo, kwa sababu mbali ya kushiriki sherehe hizi, lakini yuko kwenye ziara maalum ya kiserikali.